Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Mtazamaji wangu naye nitazama katika chaneli yetu pendwa kabisa YouTube, nikukaribishe tena katika kipindi hiki cha neno la Mungu ili twende tukajifunze. Na siku ya leo tunakwenda kujifunza somo linalosema jinsi ya kuangusha ngome. Jinsi ya kuangusha ngome. Katika kile kitabu cha Joshua ile sura ya 6, katika kitabu cha Joshua ile sura ya 6 na ule mstari wa kwanza hadi wa 20, lakini hatutasoma maandiko haya yote. Ukipata muda kwa wakati wako unaweza ukapitia sura nzima hii ya 6, lakini tutasoma mistari kadhaa halafu tutaendelea na somo hii. Acha nimuombe Mungu halafu tukaweze kuendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, sante kwa ajili ya muda huu ambao Bwana umetupa. Sante kwa ajili ya kipindi hiki. Bwana Yesu, tunakualika wewe, uwepo wako ukatamalaki Bwana katika mahali hapa. Roho wako Mtakatifu akaseme nasi, akatufundishe. Tunatamani kuyapokea yale ambayo Bwana umekusudia Baba, tukayapokee. Bariki mtazamaji wangu huyo anayefuatilia kipindi hiki katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunajiachilia mikononi mwako, nami kama chombo chako nitumie kwa kusudi na kwa mapenzi yako, ni katika jina pekee la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, amen. Basi katika kile kitabu cha Joshua ile sura ya 6 na ule mstari wa kwanza mpaka pale tutakapoishia, maneno ya Mungu yanasema: basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ule mstari wa 4, na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku. Na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Basi Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani akawaambia, lichukueni sanduku la agano, tena makuhani 7 na wachukue tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana. Tutoshe hayo maandiko, kama tutasoma tena tutasoma kwa wakati mwingine, lakini nimesema somo tunalotaka kwenda kujifunza katika kipindi chetu hiki ni somo linalosema jinsi ya kuangusha ngome. Jinsi ya kuangusha ngome. Katika maandiko haya yanatueleza katika ile safari ya wana wa Israeli wakiwa wanaelekea katika mji wa Kanaani au katika nchi ya Kanaani. Ilikuwa ni ahadi yake Mungu ambayo tayari alimwahidia Ibrahimu. Mungu akaingia agano na Ibrahim ya kwamba atampa ulisi wa ile nchi kuwa ulisi wake, na kuwa urithi pia wa uzao wake. Sasa katika maandiko haya yanatuonyesha baada ya kuwa wana wa Israeli wameipiga miji kadhaa, na hiyo miji wameimiliki, na hiyo miji wameitamalaki. Sasa wanapouendea ule mji wa Yeriko, Biblia inasema Yeriko ulikuwa ni mji uliofungwa kabisa, ulifungwa kabisa kwa sababu ya taarifa walizozisikia watu wa Yeriko. Walisikia namna ambavyo Mungu amewatendea makuu taifa la Israeli katika nchi kadhaa ambazo walizikabili, katika mataifa kadhaa waliopigana nayo. Kwa watu wa Yeriko walisikia habari za Mungu wa Israeli, hivyo mji huu wakawa wametoa amri ya kwamba mji huu ufungwe kabisa, wala hakuruhusiwa mtu kutoka, wala hakuruhusiwa mtu kuingia. Ndio maana Biblia inasema Yeriko ilifungwa. Sasa mji wa Yeriko ulikuwa na ngome, ulikuwa imejengwa ngome ambayo ndiyo ilikuwa ni ulinzi wa ile nchi, kwamba hii ngome ilikuwa ni ukuta ambao ulizuia mtu kuingia au mtu kutoka. Yeriko ilizungukwa na ukuta, yaani ile ngome, na hii ngome ilikuwa ni ngome kubwa kiasi cha kwamba magari mawili juu ya ule ukuta yanaweza yakapishana. Kwa hiyo ulikuwa ni ukuta mkubwa sana ambao ulikuwa ni ngome ya mji wa Yeriko. Sasa watu wa Yeriko walijua kuwa Mungu wa Israeli ameweza kuwapigania, ameipiga miungu iliyokuwa ni miungu ya milimani, miungu iliyokuwa miungu ya tambarare. Walisikia namna ambavyo Mungu wa Israeli ameiangusha ile miungu, namna ambavyo huyu Mungu wa Israeli ameibomoa ile miungu. Walipokuwa wamesikia hivyo, wao bado walikuwa na tumaini juu ya Mungu wao, Mungu wa ngome, maana hao walikuwa na Mungu wa ngome. Kwa hiyo urefu wa ule ukuta ulikuwa kama futi 30 na unene ulikuwa kama futi 10. Unaweza ukapata picha ukaona kwamba huu ukuta ulikuwa ni ukuta wa namna gani. Lakini pia ukuta huu uliokuwa umejengwa ulikuwa umejengwa kwa mawe. Ulikuwa umejengwa kwa mawe, na kulikuwa na ukuta wa nje na ukuta wa ndani. Kwa hiyo kulikuwa na ukuta wa nje, lakini pia kulikuwa na ukuta wa ndani. Sasa tunapozungumza kwa habari ya namna ya kuangusha ngome au jinsi ya kuangusha ngome, kuna ngome au kuna namna mbili ya mtu kuweza kuangusha ngome, au kuna ngome za namna mbili. Nikutajie hizi alafu nitakwambia tunayokwenda kuzungumza au tunayokwenda kuizungumzia ni ngome ya namna gani. Ngome, kuna ngome ambayo ni ngome kama kitu cha kiusalama, yaani mtu ameweka ngome kwa ajili ya usalama wake. Mfano leo hii tunaona watu wanajenga kuta, amejenga nyumba alafu anazungusha ukuta. Ile ni ngome au ule ukuta ameufanya kwa ajili ya usalama wake, usalama wake binafsi na usalama wa mali alizo nazo. Lakini pia kuna ngome au kuna ukuta ambao ni kama gereza, Ni kama kufungwa. Ukuta unasimama kama gereza, kwamba kuna mtu amefungwa kwenye ukuta, amefungwa kwenye ngome. Lakini sasa ile ngome haiwi kwake kama usalama, haiwi kwake kama ulinzi, bali inakuwa kwake kama gereza, inakuwa kama mateso.
Amefungwa kwenye eneo fulani ambalo katika hilo eneo anapata mateso, anapata mahangaiko, anapata shida na namna nyingi za kuhangaika ambavyo amefungwa nazo. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia namna sasa ya kuangusha ngome ambayo ni ngome ya kiroho. Namna ya kuangusha ngome ya kiroho au jinsi ya kuangusha ngome ya kiroho. Huu ukuta ulikuwa ni ukuta ambao ulikuwa ni ukuta unaoonekana kwa macho ya damu na nyama, lakini zipo kuta za ulimwengu wa roho, ziko ngome za ulimwengu wa roho ambazo zinawakamata wanadamu, ambazo zinawakamata watu, na ngome hizi zinakuwa ni ngome ambazo hazisababishi ulinzi kwa hawa watu, bali zinasababisha mateso kwa hawa watu. Kuna ngome za magonjwa, kuna ngome za dhambi, kuna ngome za kiuchumi, kuna ngome nyingi kadha wa kadha kwenye maisha ya mwanadamu. Tunavyoendelea tutaendelea kuona namna ambavyo hizi ngome zinavyokuwa. Sasa tunapokwenda kuangalia hizi ngome za ulimwengu wa roho, na katika jambo hili la pili ambalo tumesema ni ngome kama gereza ambayo ni kama mfungwa, yaani mtu anakuwa ndani ya kifungo. Na hapa ndipo tunapata sasa maana ya kiroho juu ya ngome, kwamba kuna ngome ya ulimwengu wa roho ambayo inaweza ikamkamata mwanadamu, inaweza ikamfunga mwanadamu. Hebu twende tuangalie maneno ya Mungu katika kile kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, ile Wakorinto wa pili, ile sura ya 10, sura ya 10 tukianza na ule mstari wa 3. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Narudia huo mstari wa 4, anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Mstari wa 5 anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Sasa mahali hapa amesema tujapokuwa tunaenenda katika mwili, akiwa na maana tujapokuwa tunaishi katika mwili, anasema lakini hatufanyi vita katika mwili. Na anasema kwa maana hiyo, kwa kuwa hatufanyi vita katika mwili, anasema silaha tulizo nazo ni silaha ambazo zinafanya vita, na silaha hizi zinafanya vita, na kwa kuwa zinafanya vita, na silaha hizo zina uwezo wa kuangusha ngome. Kwa namna gani zina uwezo wa kuangusha ngome? Wakati tunaangalia jinsi Yeriko ilivyokuwa imefungwa, jinsi Yeriko ambapo hakuruhusiwa mtu kuingia na kutoka, kwamba hakuna mtu aliyeruhusiwa kutoka wala hakuna mtu aliyeruhusiwa kuingia. Mungu anapozungumza na Joshua, Mungu anampa utaratibu wa namna gani wataikabili Yeriko, wa namna gani watakwenda kuimiliki Yeriko, wa namna gani watakwenda kuingia na kuteka nyara katika mji wa Yeriko.
Mungu anampa utaratibu ya kwamba wafanye nini ili waweze kuingia. Leo hii tuna watu ambao wamefungwa katika ngome, wamefungwa katika magereza. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo anaweza akajitoa kwenye gereza hilo. Wengine wamefungwa kwenye magereza ya utasa, wengine wamefungwa kwenye magereza ya magonjwa, wengine wamefungwa kwenye magereza ya changamoto za kiuchumi, wengine wamefungwa kwenye magereza ya kadha wa kadha. Lakini Mungu anasema tunazo silaha ambazo zina uwezo wa kuangusha ngome, ya kwamba Mungu ametupa silaha na silaha hizo zina uwezo wa kuangusha ngome. Lakini nataka nikuonyeshe kitu wakati tunakwenda kuangalia sasa namna gani hizi ngome zilizokamata maisha yetu tunaweza tukashughulika nazo. Leo hii tumekuwa ni Wakristo tu ambao ni Wakristo, tunalia, tunafanya hivi, lakini hakuna matokeo. Hakuna matokeo. Kwamba tumekuwa sawa na watu ambao hawana Kristo, kwamba wanaumwa magonjwa haya ambayo ni magonjwa wakati mwingine ni magonjwa ya kulisi. Unakuta na watu waliomwamini Yesu Kristo wanayo magonjwa hayo, lakini ukifuatilia unaona kabisa haya ni magonjwa ya kulisi kutoka kwenye familia, kwamba ni ngome iliyoshika familia. Sasa tunawezaje kuijinasua kwenye ngome hiyo? Mungu amesema kwenye hiki kitabu tuliposoma ya kwamba maana silaha za vita vyetu si za mwili. Kwanza anatambulisha ya kwamba kuna vita, kwamba ili tuweze kuikabili hiyo ngome, ili tuweze kukabili na kuvunja hiyo ngome iliyosimama, kwanza lazima tunatakiwa kujua ya kwamba kuna vita. Na kama unavyojua kama kuna vita, kwa maana hiyo kuna kupigana, na kama kuna kupigana, kwa maana hiyo kuna matokeo ya aina mbili kati ya hawa wanaopigana, mmoja ashinde, mwingine ashindwe. Haya ndiyo matokeo ya vita, kwamba ni lazima mshindi aonekane, lakini pia ni lazima anayeshindwa aonekane. Lakini Biblia imetuambia kwa habari ya silaha tulizonazo zina uwezo wa kuziangusha hizo ngome. Lakini amesema kwenye ule mstari wa 5, amesema tukiangusha mawazo. Ngome ya kwanza ambayo anatujulisha mawazo. Mawazo yanaweza yakawa ngome kwenye maisha yako. Mawazo inaweza ikawa ngome kubwa mno na ikatesa maisha ya mtu. Mawazo inaweza ikawa ni kifungo, ikawa ni ngome kuliko hata ukuta ulivyokuwa ukuta wa Yeriko. Mawazo ni ngome ambayo leo hii kuna watu wengi, ngome hii ya mawazo imewatesa, imewafunga kwenye kifungo kibaya kabisa, imewafunga kwenye kifungo ambacho hawawezi wakajitoa kwa namna yoyote. Sikiliza nikwambie mtazamaji wangu, Biblia imesema vita vyetu hatufanyi katika mwili, lakini vita hivi ambavyo Mungu ametupa silaha yenye uwezo wa kuangusha hizo ngome. Kwa nini nimekwambia mawazo ni ngome? Shetani ameendelea kutumia ngome hii ya mawazo kama silaha yake ya kuwafanya watu awafunge. Kwa namna gani? Ngome hii anaitumia adui ili kukuondolea namna ya kuona, ili usione sawasawa na Mungu anavyoona, ili usizione ahadi za Mungu, ili usiuone uaminifu wa Mungu. Anakufunga katika mawazo ya kuangalia kile unachokipitia, ukaacha kumwangalia Mungu, ukaanza kuangalia yale mazingira.
Ukaanza kuangalia lile hitaji unaloshughulika nalo, na kwa sababu hiyo, kwa kuwa mawazo yako yamefanywa kuwa ngome, kinachotokea lile tatizo unaliona ni kubwa zaidi kuliko Mungu uliye naye. Kwa hiyo hiyo ni silaha ambayo adui anaitumia. Ndicho ambacho kilitokea hata kwa wale wapelelezi. Mawazo yao yaligeuka wale 10 kuwa ngome, na adui akaitumia kuwa silaha. Hawakuona uaminifu wa Mungu, hawakuona ahadi ya Mungu juu yao. Kumbuka, walitoka kule wakijua ya kwamba ahadi ya Mungu kwenye maisha yao, Mungu amewaambia amekuja ili awachukue awapeleke kwenye nchi inayojaa maziwa na asali. Lakini mawazo yao adui akageuza na akafanya kuwa silaha ya kuwashambulia wao, kuwaondoa kabisa kwenye kusudi la Mungu, kuwaondoa kabisa kwenye mpango wa kimungu. Ndio maana Mungu anapozungumza kwa habari ya ngome kwamba mawazo ni ngome ambayo ni lazima kwanza, kabla hujaanza kuchukua hatua ya kwenda kukabili na ile ngome ambayo unaona kama ngome kwenye maisha yako, kama ni ugonjwa, kama ni umaskini, kama ni kwenye uchumi, unaona ngome. Cha kwanza, shughulika na ngome inayoitwa mawazo kwenye ufahamu wako, ili unapokwenda sasa uende sawasawa na Mungu anavyoona. Maana kuna wakati usiposhughulika na hii ngome inayoitwa mawazo, utafika mahali Mungu anakuonyesha ushindi, lakini wewe huoni ushindi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mawazo yako ndani mwako yamegeuzwa, yamefanywa kuwa ngome, wala huoni uaminifu wa Mungu, wala huoni ushindi wa Mungu, bali unaona kushindwa tu. Kama ni ugonjwa, kabla hujaanza kushughulika nao, shughulika kwanza na mawazo ndani mwako, ya kwamba mangome ya mawazo ndani mwako uhakikishe umeing'oa kwanza, ili uanze kuona kama Mungu anavyoona. Ndio maana Mungu alimuuliza Yeremia, anamwambia Yeremia, unaona nini? Alitaka ajue mawazo yake, anawazaje ndani mwake, anawazaje ndani mwake, ili waweze kutembea pamoja. Maana kama atawaza nje ya vile ambavyo Mungu anawaza, kitakachotokea ile ngome ndani mwake itageuka kuwa silaha ya kumshambulia yeye. Ndiyo maana wakati mwingine unaweza ukajiuliza, Yesu alimkemea Petro akamwambia, toka shetani nyuma yangu. Sasa swali la kujiuliza, lini Petro aligeuka kuwa shetani? Mawazo yaliyokuwa ndani ya Petro, mawazo yaliyokuwa ndani ya Petro yaligeuzwa na adui. Hakuwaza Petro kama Mungu anavyowaza, bali aliwaza kama adui anavyowaza. Nini kilitokea? Adui aliingiza wazo ndani ya Petro ili kuondoa kuona kile ambacho Petro angeona. Maana Mungu alitaka aone Petro ya kwamba Yesu anakwenda kukamilisha mpango ambao Mungu alikuja kuufanya. Lakini mawazo ya adui ni kwamba aone ya kuwa ule mpango ambao Mungu alikuja kuufanya haufanikiwi. Vita katika ulimwengu wa roho, katika mawazo. Kwa hii ni jinsi ya kwanza ya namna ya kuangusha ngome. Ni lazima kwanza kwenye mawazo yako, hujaingia kwenye maombi, cha kwanza, nini unawaza ndani mwako? Je, mawazo yako yanawaza ushindi? Au unasema tu acha nikajaribu kuomba, labda pengine Mungu atanisikia? Tayari ulishafeli kabla hata hujaenda kushughulika na hicho unachokwenda kushughulika.
Kwa sababu Mungu anasema mtu yoyote anayemwendea Mungu sharti kwanza aamini ya kwamba yeye yupo kabla hata hujaomba. Na unapoomba uamini ya kuwa anakusikia, na unapoamini ya kwamba anakusikia uamini ya kwamba anakujibu unachokiomba. Ukiangalia hata silaha aliyoitumia shetani kwenye bustani ya Edeni ni mawazo. Mawazo, mawazo ndio silaha aliyoitumia kumnasa mwanadamu. Anamwambia mwanamke eti hivi ndivyo Mungu alivyowaambia. Mwanamke aliporuhusu tu kuzungumza naye, akageuza mawazo ndani ya mwanamke, akamwondolea ile hali ya kimungu ya kuona kama Mungu anavyoona. Maana mwanzo alikuwa anaona ule mti, anaona katazo ambalo Mungu amempa, lakini alivyogeuzwa mawazo, yale mawazo alipoingia kinyume na kusudi la Mungu, adui akayafanya kuwa ngome kwa yule mwanamke. Na kwa sababu ni ngome, haiwi ngome inayoleta ulinzi wala usalama, bali ni ngome inayomfanya kuwa mateka, ni ngome inayomfanya kuwa mfungwa. Mwanadamu akafungwa. Ndiyo maana aliporudi kuangalia kwa mara ya pili ule mti, Biblia inasema akauona ni mti unaopendeza kwa macho, unaotamanika kwa maarifa. Nini kilitokea? Mawazo. Unawaza nini? Ni kweli kuna mahali unapita, ni sawa. Ni kweli kuna mahali upo, ni sawa. Ni kweli kuna ugumu unaopitia, ni sawa. Lakini je, kwenye huo ugumu nini unawaza? Ni kweli unapita kwenye eneo fulani ni gumu sana, lakini je, kwenye hicho unachopita nini unawaza? Nini unawaza? Nini unatazama? Nini unafikiri? Ngoja kuonyeshe kitu kwenye hiyo Wakorintho, kwenye ule mstari wa 5 aliendelea kusema, amesema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Sikiliza, anasema na kila kitu, kila kitu, kila kitu kilichoinuka. Ni nini kimeinuka juu yako? Ni umasikini umeinuka juu yako? Ni ugonjwa umeinuka juu yako? Ni mateso ya aina gani ambayo yameinuka juu yako? Mungu anasema katika yote hayo yaliyoinuka, bado Mungu anasema unao uwezo wa kuangusha hiyo ngome, unao uwezo wa kuangusha hicho kilichoinuka. Ni magonjwa yamekuinukia, ni changamoto ya namna gani iliyokuinukia? Nataka nikutie moyo ya kwamba bado Mungu ni mwaminifu kwenye maisha yako, ila anachotaka ni wewe badilisha namna ya kuona, pinga ngome ya mawazo ili Mungu aweze kukupeleka kwenye hatua ambayo anataka kupeleke. Maana namna ya kuwaza kwako ndio inamruhusu Mungu aingilie kati vita ulionayo. Namna ya kutazama kwako ndiyo inamruhusu Mungu aingilie au asiingilie vita unayopitia. Kama unapitia kwenye hali ya ugonjwa, halafu inafika mahali unasema huu ni ugonjwa wangu, Mungu afanyeje? Anakuangalia tu, maana anaona huwazi vyema, maana anaona huwazi sawasawa na uaminifu juu ya neno lake. Yeye amesema yeye ni Mungu aponyaye.
Yeye amesema yeye ni niko ambaye niko. Yeye amesema ya kuwa yeye hawezi kukuacha. Alafu wewe unainuka unasema Mungu amekuacha. Mungu anaona huwazi kama yeye anavyowaza, wazi kama yeye anavyowaza, wazi kama yeye anavyowaza. Mungu anasema vita tulizo nazo, silaha za vita tulizo nazo vina uwezo wa kuangusha mawazo, vina uwezo wa kuangusha kila kitu kilichojiinua, lakini pia ina uwezo wa kuangusha kila elimu, kila elimu inayoinuka kinyume na elimu ya kimungu. Elimu ya kimungu, elimu ya kimungu inasemaje juu ya ahadi kwenye maisha yako? Hiyo ndio unatakiwa kusimama nayo, bila kujali nini unapitia, bila kujali upo kwenye wakati gani, bila kujali upo kwenye mazingira gani, bila kujali ni nini ambacho unakipitia. Wewe mwangalie Mungu, wewe mwangalie Mungu tu. Haijalishi ni ngome gani kwenye maisha yako imesimama. Nimekwambia wakati mwingine hizi ngome zinakuwa ni ngome za magonjwa. Inawezekana ni ugonjwa umekuwa ukikutesa kwenye maisha yako, na ukiangalia huo ugonjwa unaona ni ugonjwa ambao huo huo hata babu yako alikuwa nao. Ukiangalia unaona ni huo huo hata shangazi alikuwa nao. Ni ngome ambayo adui amesimama nayo kwenye familia yako, lakini Yesu yupo na ametoa namna ya kushughulika na kila ngome ambayo adui ameinua kwenye maisha ya watu wake. Cha kwanza ni wewe tu kubadilisha namna ya mtazamo na kujua namna ya jinsi ya kushughulika na hiyo ngome, kwamba unashughulika nayo kwa namna ipi, maana inategemeana na hiyo ngome ulio nayo. Ndio maana unaona Mungu anapomwambia Joshua anampa namna ya kushughulika na ngome ile, anapiganaje na Yeriko. Utaona si vile ambavyo alimpa utaratibu wa kwenda kupigana na Ai, wala si vile vile ambavyo alimpa utaratibu wa kwenda kupigana na miji mingine. Anapofika kwenye ngome ya Yeriko, kwenye mji wa Yeriko, anampa utaratibu wake, nini wafanye, anampa maelekezo ya kwamba wafanye nini ili waweze kuvuka. Bado Mungu ni mwaminifu kwenye maisha yako, bado Mungu ni mwaminifu kwenye maisha yako. Kwa hiyo hapa matatizo yanaweza kusimama yakawa ngome kwenye maisha yako, na matatizo yakisimama kuwa ngome kwenye maisha yako, yana kawaida ya kupanda juu.